Tarehe 23 mwezi wa 3 mwaka huu 2022 inabaki kuwa historia hapa nchini. Tukio la Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kuzindua nyumba hizi 644 katika eneo hili la Magomeni Kota linabaki kama alama kubwa kwenye taifa letu. Ni ukweli usiopingika, kazi hii nzuri ya usanifu na ujenzi iliyofanywa na Wakala wa Majengo Tanzania TBA inabaki kama alama kubwa kwa vizazi vya leo na kesho. Hapa ni Dar es Salaam.
Kazi zote za mradi huu kwa maana ya ubunifu, usanifu, ujenzi na usimamizi zimetekelezwa na Wakala wa Majengo Tanzania TBA kwa kushirikiana na Wakala wa Ufundi wa Umeme Tanzania TEMESA kwa kutumia wataalamu wake wenyewe.
Tumeongozwa na rais wetu kipenzi Samia Suluhu Hassan katika sherehe hii ya kihistoria.
3, 2, 1. Makofi na vigelegele huko mliko.
Kama haufahamu mtazamaji, nyumba hizi zinaandika historia kuwa nyumba za kwanza kubeba watu wengi katika eneo moja tangu nchi yetu ipate uhuru miaka 60 iliyopita.
Lakini nimefurahishwa zaidi na ubunifu na hekima iliyotumika kupambana na changamoto mbalimbali, lakini mradi ujenzi wa nyumba hii ukamilike. Na kushukuru sana mtendaji mkuu wa TBA kwa ubunifu na hekima uliotumia.
Ni ukweli usiopingika, tukio hili limekonga nyoyo za Watanzania wengi hapa nchini, kwani hata katika mikoa mbalimbali tumeshuhudia hilo. Mfano, hawa ni wafanyakazi wa Wakala wa Majengo Tanzania TBA, hapa ni mkoani Geita, nao wakaungana na Watanzania wote kufurahia tukio hili la uzinduzi wa nyumba za Magomeni Kota. Mkoa wa Mwanza nao wakashiriki kufurahia nasi pamoja. Ndugu zetu wa Simiyu hawakuwa nyuma, wakashiriki kuonesha furaha yao juu ya uzinduzi wa nyumba hizi. Na mwisho ni mkoa wa Singida ambao nao wakaungana na rais wetu Samia Suluhu Hassan kushiriki katika historia hii. Kumbuka ni maeneo mbalimbali mtazamaji ya nchi yetu yaliweza kushuhudia tukio hili na wengi wakapongeza hatua hii nzuri ya Wakala wa Majengo Tanzania kujenga nyumba hizi nzuri za kihistoria. Hii ni mikoa michache ambayo tumekuonesha furaha ilivyopenya. Hii ni Magomeni Kota ya kwanza Tanzania iliyobeba historia na furaha ya familia 644 ndani ya eneo moja. Waswahili wanasema moyo usio na shukurani ukausha mema yote kabisa. Asante sana TBA, hongereni sana Wakala wa Majengo Tanzania kwa kuandika historia hii kubwa na nzuri kwenye taifa letu la Tanzania. Hii ni Ijue TBA.